Zitakuwa bayana siri.
Tofauti na zile zingine, yasalunaka anil mahid, yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anis saa, watakuuliza ewe Nabii Muhammad kutokana na habari ya mwezi au miezi miandamo. Watakuuliza ewe Nabii Muhammad kutokana na habari ya mwanamke akiwa yuko period katika siku zake za ada. Watakuuliza ewe Nabii Muhammad kuhusiana na habari za kiyama. Sasa hii yasalunaka, wanataka swali na jibu tu bila ufafanuzi wa aina yoyote. Kwa maana atakapoulizwa mtume, yeye mtume kwa kuwa tayari Mwenyezi Mungu ameshamwandalia majibu, kazi yake ya ajibu. Tofauti na yastaftunaka, wanakutaka fatwa ambazo zitakuwa na ufafanuzi ndani yake na maelezo kamili yaliyotimia, sio jibu la mara moja tu. Kwa hivyo yastaftunak, watakutaka fatwa ewe Nabii Muhammad. Wakikutaka fatwa, kulillahu yuftikum, waambie Mwenyezi Mungu atakupeni fatwa kwa hayo mtakayoyataka, maelekezo yake, utaratibu wake na ufafanuzi wake. Allahu yuftikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufafanulieni, atakupeni majibu ya fatwa yenu. Lakini watakutaka fatwa kwenye nini? Watakutaka fatwa fil kalala, kuhusiana na habari za mtu ambaye amekufa akawa hana mtoto wa kumrithi na wala hana mzazi wa kumrithi, ila kaacha ndugu wengine, kama ni kaka, kama ni dada, kama. Sasa fatwa yake huyu mtu aliyekufa anarithiwa vipi? Ndio hapa akasema, wakikutaka fatwa, qulillahu yuftikum, waambie kwamba Mwenyezi Mungu anakupeni fatwa fil kalala, kuhusiana na habari mnayouliza, habari ya mtu mwenye kufa hakuacha mtoto wala mzazi, ndio anaitwa kalala. Alkalala ni masdaru min fi'li kalla yakilu kalala. Sogea mbele, acha nafasi. Masdari inayotokana na neno kalla. Kalla kwa maana taiba, mtu amechoka kilugha, eh? Tumefanyana vizuri. Sasa kalala ni mtu amekufa, hakuacha mtoto wa kumrithi wala hakuacha mzazi wa kumrithi. Mirathi yake ikoje? Mwenyezi Mungu amefafanua kwa kusema kulillahu yuftikum, waambie Mwenyezi Mungu ndiye atakupeni jibu la fatwa yenu fil kalala, kuhusiana na habari ya mtu aliyefariki. Akasema inimruun halaka, endapo mtu amefariki, amekufa, Halaka, kuangamia ni halaka, kutokuwepo ni halaka. Kama Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema kullu shay'in halikun, sio kila kitu ni chenye kuangamia. Kullu shay'in halikun, kila kitu ni chenye kumalizika. Illa wajha, isipokuwa dhati ya nani? Kwa maana chenye kumalizika ni chenye kufa. Ndio hapa Mwenyezi Mungu aliposema inimruun halaka, endapo mtu atafariki, atakufa. Akifa laisa lahu walad, hana yeye mtoto wa kumrithi. Hana mtoto wa kumrithi, wala walide, wala mzazi hana. Na hapa kuna masala ya takdim na taakhir katika neno inimruun halaka, bimaana quddima alfa'il ala alfi'li, quddima alfa'ilu ala alfi'li, katangulizwa fa'il kuliko kitendo. Ilikuwa in halaka mruun. Tumeelewana jamani? Haya, huyu mtu amefariki, hana mtoto wa kumzaa aliyomzaa, wala hana mzazi. Kwa hiyo huyu mtu ataitwa wahuwal kalala, ndio tafsiri yake. Lakini huyu mtu pamoja na kuwa hana mtoto wala hana mzazi, walahu ukhtu, ana ndugu wa kike. Ndugu huyo otherwise yawezekana ikawa min abawaini, anatokana na baba na mama, kazaliwa naye, kwa Kiswahili mnasema tumbo moja, baba na mama, ukhtu shaqiq. Au inawezekana huyo ndugu wa kike ambaye ni dada akawa hakutokana na baba mmoja na mama mmoja, akawa ametokana na baba tu, baba mmoja mama mbalimbali. Sasa hukumu ya huyu dada wa baba mmoja mama mmoja au baba mmoja mama mbalimbali, anarithi nini huyu dada? Ikiwa aliyekufa ni kaka mtu ambaye hana mtoto wala hana mzazi, wa huwa ay al-akhu kadhalika, akifa wa huwa, na pia vile vile endapo atakufa dada, dada huyo na yeye katika kifo chake hakuacha mwana, hakuacha mtoto wala hakuacha mzazi. Wa huwa, lakini kaacha kaka. Wa huwa, naye huyo kaka aliyeachwa na dada yake atarithi nini? Yarithuha, kaka atamrithi dada yake jamia ma tarakat, chote alichokiacha dada, kaka atakichukua chote, hawezi kupata nusu. Sijui tumeelewana vizuri? Lakini kwa sharti, in lam yakun laha walad, kwa sharti ambalo kama yule dada atakuwa hana mtoto wa kiume, yule kaka yake atamrithi dada yake ambaye ni marehemu kwa kuchukua mali yake yote, ile mali ya dadake. Lakini dada kwa kumrithi kaka yake ambaye kaka hajaacha mwana, mtoto wala mzazi, wala hajaacha baba wala mama, dada anachukua nusu ya mali ya kaka yake. Fa in kana laha walad, ikiwa yule dada marehemu yule amefariki lakini kaacha mtoto dhakaru mwanaume, fala shay'a lahu, yule kaka hatopata jambo, hana cha kurithi. Au untha, au dada marehemu kaacha mtoto wa kike, falahu ma faddala, kama dada atakuwa kaacha mtoto wa kike, yule dada marehemu kaacha mtoto wa kike alafu kaacha na kaka yake, basi falahu ma faddala, atapata yule kaka yake kwa sababu ya kuwepo yule mtoto kile kilichobakia, min nasibiha, ay min nasibil untha, kutokana na fungu la yule mtoto wa kike, kile kitakachobakia atampa mjomba wake. Tuko pamoja jamani? Walau kanat al-ukhtu au al-akhu, ijapo huyo dada marehemu kwa hukumu hiyo au kaka marehemu kwa hukumu hiyo, itakuwa min ummi, anatokana na mama tu, wameshare mama mmoja, sawa eh? Fafarluhu asudus, fungu lake litakuwa ni sudus. Sudus kwa maana 1 ya 6. Yatapigwa ile hesabu ya sehemu, yatatolewa katika ile sehemu, unakata mafungu 6, unatoa moja, ndio unampa nani? Unampa yule aliyeachwa na kaka yake marehemu ambaye ni dada, pengine kwa binti atakuwa ni mamdogo, imefahamika vizuri eh? Au pengine atakuwa ni mjomba, au pengine aliyekufa ni kaka wa dada. Tumeelewana vizuri? Kama taqaddama awala sura, kama ilivyotangulia mwanzo kabisa kule wa sura. Tuko pamoja? Haya, fa in kanata, Mwenyezi Mungu yuwasema kama kukipatikana al-ukhtani, wasichana wawili, madada wawili, kafa aliyekufa marehemu kaka yao. Alipokufa marehemu kaka yao, kaacha dada zake wawili, huyu marehemu. Fa in kanata thnataini, wakiwa madada ni wawili, ay fasaida, na zaidi ya wawili, watatu, wanne. Na hiyo imeshuka fi Jabir, kuhusiana na habari za Jabir ibn Abdullah, waqad mata an akhwati, alikufa Jabir akaacha si dada wawili, zaidi ya dada wawili. Ndio aya hii ikashuka kwa kusema Mwenyezi Mungu, fa in kanata thnataini, kama atakufa mtu kaka akaacha ndugu zake wa kike, dada zake wawili au zaidi, watapata nini? Kulillahu yuftikum, waambie ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu anakupeni ufafanuzi wa fatwa yenu mliyoitaka. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema yastaftunaka, Sura hii khutima hadhihi sura bihadhihi alaya, sura hii Suratu Nisa yani imehitimishwa, mwisho wake imemalizwa kwa aya hii, lishtimaliha ala almirath, kwa kule kuwepo kwake kwenye sura hiyo aya au majambo au mambo yanayohusu mirathi. Kama batadaaha bidhalika, kama sura ilivyoanzwa vile vile, lilmushakala ay lilmuwafaqa au lilmushabaha, kwa ajili ya kule kufanana baina almabdai walkhitam, kati ya kuanza na kumaliza. Mwanzo pia vile vile imeanza na nini sura hii na masala ya mirathi, na mwisho Mwenyezi Mungu amemaliza na masala ya mirathi. Mwanzo akaanza mirathi, afu yakaja mambo mengine, mwisho kaikhatamisha, kaimaliza sura kwa nini? Kwa masala ya mirathi. Wa jumlatu ma dhukira fi hadhihi sura, jumla ya vilivyotajwa katika sura hii, min almawarithi, katika mirathi, thalathata mawadhi, sehemu tatu katika hukumu za mirathi ndani ya Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu kataja sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, fi mirathi lusuli wal furu'i, kazungumzia sehemu ya kwanza mirathi ya usuli, asli, kwa maana kafa baba, sawa, au kafa mtu, kaacha mke, kaacha watoto, hii ndio usuli. Kaacha mzazi. Wal furu, furu kafa mtoto, namna hiyo, kaacha mzazi, kaacha mke. Wa huwa kauluhu, neno lake Mwenyezi Mungu aliposema yusikumullahu fi auladikum, Suratu Nisa aya 11. Ndani ya hii sura Mwenyezi Mungu anakuhusieni kuhusiana na habari za watoto wenu. Suratu Nisa aya ya 11 ila akhir rubu. Sehemu ya pili katika sura hii kilichozungumziwa katika habari za mirathi ni mirathu zaujaini, mirathi ya mke au mume, wal ikhwa, ndugu wa kiume, wal akhwati, na ndugu wa kike, lil ummi, wanaotokana na mama, kwa mama. Wa huwa kauluhu, neno lake Mwenyezi Mungu aliposema walakum nisfu ma taraka, na nyinyi nusu ya alicho kiacha. Sehemu ya tatu Mwenyezi Mungu alizungumzia katika hii sura mirathul ikhwati wal akhwati al ashiqa, mirathi ya ndugu wa kiume na ndugu wa kike, manake makaka na madada wa baba mmoja mama mmoja, au liabin, au mama mbalimbali baba mmoja, ambayo wa huwa hadhihi alaya, ndiyo aya hii tuliyoisoma hapa kama ilivyo tulivyoisoma. Naam, anasema wa amma ulul arham, ama mirathi ya ndugu, fasayati dhikruhum fi akhiril anfal, hiyo itakuja utajo wao au katika kuizungumzia katika Suratul Anfal itazungumzia mirathi ya ulul arham, baadhuhum aula bi baadhi, si ndio? Baadhi yao ni bora kuliko baadhi nyingine. Kwa nini ulul arham? Japo kwamba iko katika sura nyingine, lakini ulul arham zamani kabla ya hiyo aya watu walikuwa wanarithishana kwa udugu, na yani ile kulikuwa kuna kitu kinaitwa ada tutabanni, desturi ya kujijengea udugu. Mimi ndugu yangu huyu wayamini, ndugu ya nini? Wayamini. Kwa hiyo Ndugu wa yamini, kwa maana wewe unamrithi yule akifa zamani, kabla ya sheria hizi na kabla ya aya hii Mwenyezi Mungu kusema wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, kama sikosei aya iko hivyo. Lakini pia katika kuhama wale muhajirun kuhamia Madina na Mtume Muhammad, waliwakuta ndugu zao Ansar. Kwa hiyo kilichotengenezwa pale wakawa wale ni ndugu hata wakurithiana. Na kama mnavyoelewa katika kisa ambacho ni wakia kabisa almadhkura fil Qur'ani, kilichotajwa kwenye Qur'an kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana mtoto wake, sio wa kumzaa, ni mtoto kama leo mnavyoita mtoto wangu wa yamini, nimekula nini yamini, wazazi wangu kwa ujumla wapo, au ndugu zangu wapo, au sina mtoto wala sina mzazi, nifanyaje? Hizi mali kweli leo nipo, kesho nisiache fitna, kesho nisiache nini? Fitna. Tujifunze kutoka kwa wenzetu waliotangulia kabla yetu, kama vile Jabiri alivyokuwa anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo tunaumwa mara ngapi? Mtu anaumwa shekhe, yuko taabani serious, tena yuko ana oxygen, wallahi hatoi ishara yote kuhusiana na mali bado tamaa na matumaini kwamba nitaamka. Hata atokee mtu amuulize, mzee, usia basi lile shamba unasemaje, la kule Mpunguzi la zabibu, mzee sema wake wanaojulikana wangapi na wasiojulikana wangapi, tujue kama tuna ndugu zetu au vipi. Kimya. Sasa matokeo, akikata moto, fitna ndipo inapokuwa kubwa, watu wanakimbizana mahakamani, wengine kwa viongozi wa dini, wengine hata ukiwaona mimi sitaki bana mahakama ya kadhi, sitaki, kwa maana anaona hatotendewa haki kwa akili yake. Lakini Jabir alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tusije kuingia katika ile dua inayosema Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu, usinyime ujira wake wala usije ukatutia mtihanini ukatufitinisha baada ya kifo chake. Kwani hatuoni leo, nenda mahakamani, kesi za mirathi zilivyojaa. Nenda kwenye mabaraza haya, nenda kwa mashehe, viongozi wa dini, maimamu, nenda mahakama ya kadhi, kesi za mirathi zimejaa. Ni kutokana na yule ambaye sahibul mali hakuwa mwazi wala hakupanga mambo yake mwenyewe kwa mujibu wa kitabu chake cha Qur'ani namna kinavyomwelekeza. Jabiri alipomuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, falam yaruddu alaihi, Mtume hakumpa jibu kwamba afanyaje kutokana na mali zake alizokuwa nazo. Wakati Mtume hakumpa jibu, hatta nazalatil aya, mpaka iliposhuka sasa aya hii akiambiwa Mtume, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, kwa sababu Jabiri alikuwa minal kalala, hana mzazi wala hana mtoto.